Siku ya leo. Tunashuka tukinyenyekea. Tunashuka tukinyenyekea Baba, kwa sababu ya gharama unayoitumia juu ya maisha yetu hatupanga iwe. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema ya uhai ambayo Mungu umeruhusu iwe. Na ni kwa utukufu wako Baba. Ninawaombea walioko hapa, walioko njiani na ambao wako pia shuleni. Naombea hata wale ambao wamesahau kama tuna programu zinazoendelea hapa kwa ajili yao. Baba yetu wa mbinguni, ufanyike mwalimu na wakili mwema juu ya maisha yao, wakawe tayari kujifunza kwa utukufu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikopi ile standard ya last week ya mlezi wetu Madam Ukundi Silo. Kupata shuhuda za wiki nzima, kwa sababu naamini tuna shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda kwa wale ambao watakuwa na shuhuda, kuwa na uhai ni ushuhuda wa kwanza. Amen. Yaani wewe hivyo tayari ni ushuhuda wa kwanza. Sasa yale mengine utushuhudie kidogo. Kama Madam Glory wiki hii alipata neema ya kupika pilau nyumbani, utushuhudie. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alikuwa na mtihani mgumu na akajikuta anafanya vizuri, utushuhudie. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine alikuwa anaumwa ikawa na hali ngumu sana, lakini Yesu ametushuhudia, kwa sababu katikati ya kutushuhudia nasi tunapata jambo kupitia wewe. Yote mwenye ushuhuda, karibu mbele utushuhudie kile ambacho Yesu amekutendea wiki hii. Watumishi, hamna ushuhuda? Hamna ushuhuda labda? Nasi namba. Nani ana ushuhuda mwingine? Anyway, sasa mimi nishuhudie kitu kimoja. Last week tulikuwa tuna wageni walikuja hapa, si ndio eh? Wale ambao wanatoka Umoja wa Vijana na walikuja kutukumbushia kuhusu mtihani, si ndio eh? Ya, tuliwaona na kati yao kuna binti yule ambaye alikuwa anaongoza liturujia kwenye siku ya vijana eh? Si ndio? Kwa hiyo kwa namna fulani wiki hii alipata msiba wa baba yake mzazi. Sawa? Alipata msiba baba yake mzazi. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea, nao pia ni ushuhuda wa kumshukuru Mungu katika uumbaji wake. Amen. Mungu alitoa na ametwaa mwenyewe kwa utukufu wake. Amen. Nasi nimekuomba wame hapo. Nimekuomba wame hapo. Nafikiri ni swala la kutekeleza tu, hatuna issue ya sheria. AC zilizimwa kwa sababu ya hii hapo inatoa maji, si ndio eh? Ndio maana amekuta kuna mtumishi kafanya huduma ya usafi hapo. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya hali ya hewa, mnaweza mkafungua madirisha, kwa sababu hatuna njia mbadala ya kuhakikisha kama tunaizima moja tukiiwasha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, baada ya hayo ninaomba kuuliza swali. Wangapi tulipata neema kuwa hapa last week? Madam Goli moja. Nani mwingine hapa? Dada pale, Dr. Imani kuwepo? Brother hapa. Sawa, nashukuru sana. Madam Goli, hebu nisaidie last week tujifunza habari gani? Mimi leo tunawezana, hatuna shida hiyo. Madam Goli rafiki yangu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasahau eh? Madam Goli amesahau, tutamkumbusha. Nani anisaidie wanafunzi, watumishi wa Bwana, kwamba last week tujifunza habari gani? Ndio utawajua nyumbani wakifika wanalala, jua kali imekolea, Bolivia imekaa vizuri. Nani anisaidie mtumishi wa Bwana? Mike leo ziko vizuri. Kwa mtaongea vizuri sana, mbarikiwe. Mzee wa kanisa yuko wapi yule kaka anafanya kazi nzuri? Haya.
Tulijifunza amri ya tano.
Amri ya 5. Na amri ya 5 inasema usiue ama usipigane.
Ndiyo. Usiue.
Usiue ndo amri ya 5. Si ndio? Nani anakubaliana kwamba tujifunza hiyo amri? Wangapi tunakubali mikono juu? Wangapi tunasema hapana, sio hiyo? Nani anakumbuka last week kwenye habari ya usiue? Tuligusia maeneo gani? Ukitafsiri neno kuua unamaanisha nini? Ukitafsiri neno kuua unamaanisha nini? Nani anisaidie tafadhali? Kuua maana yake nini? Kuua maana yake nini? Nani anisaidie kuua maana yake nini?
Kuua maana yake nini? Mtumishi karibu. Nani nisaidie, kuua maana yake nini?
Kuua ni kitendo cha kuondoa uhai wa mtu.
Kitendo cha kuondoa uhai wa mtu. Ubarikiwe sana mtumishi. Lakini pia tuliangalia kama unamuua mtu hadi Mungu asema usiue, kuna sababu, si ndio? Kipi kinatokea unapokuwa umeua mtu? Kipi kinatokea unapokuwa umeua mtu? Tuliona last week tukapitia maeneo mengi sana. Kumbe nikiua kuna possibility ya ABC. Nisaidie mtumishi, karibu sana. Shika mic, simama juu, nitashukuru sana. Thank you. Ehe.
Kujiondoa kwenye mpango wa Mungu.
Kujiondoa ama kumuondoa. Good, mpigeni makofi. Nimeona nimefurahi kwa sababu umeanza kuona nafasi pia kwamba hata wewe ukijiua umejiondoa kwenye mpango wa Mungu. Barikiwe sana mtumishi. Mwingine tulipitia hayo maeneo kwa wingi sana na naamini mtakuwa mmeenda kukemea roho za mauti zisitokee juu yenu. Mwingine nani anaweza kujaribu? Tulipitia. Nimekumbuka bwana, leo nina neema za hadi raha. Mama Siro last week ulikosa, roho utapata. Ehe, leo na neema ya Big Bomb ziko nyingi hapa. Leo nasi kama ujibu usiniangalie. Maana tabia yako naijua. Unaniangalia sana nikupatie pipi. Aya, sawa. Ziko nyingi karibia 5 hapa. Kwa kisha natoka na kwako. Sawa Adrian? Karibu.
Unazuia uumbaji wa Mungu kupitia mtu ulomuua.
Good. Tumpigie makofi. Sasa twende vizuri. Mwingine
Unaharibu kazi ya Mungu.
unaharibu kazi ya Mungu. Safi sana brother, wewe utakuwa ni engineer wa majengo eh? Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Karibu kaka hapa.
Inadai haki.
Inadai haki nini?
Damu inadai haki.
Damu inadai haki. Maana yule mtu unayemuua unasababisha hatia niseme. Sawa sawa, kwa sababu damu ya mtu uliyemuua inakuwa inadai haki. Sasa mimi na swali, kuna swali ambalo liliulizwa pale na tukatumia muda mrefu sana kulijibu. Naomba niliulize leo kama tumekutana upya leo. Hivi mwanajeshi kuua ni kosa? Yaani yuko vitani na akaua. Last week ni mliuliza wenyewe, leo nairudisha kwenu nifahamu kama mlielewa swali ambalo mlitoa wenyewe. Karibuni. Mwanajeshi akiwa vitani, je, kuua ni kosa? Akitokea ameua ni kosa? Tulijibu vizuri sana last week. Hilo swali na big bomb hapa. Sasa nimeweka na bonus ya big bomb. Kwa hiyo anayepata hiyo neema, karibu mtumishi.
Hapana.
Unasimama juu tafadhali. Elezea, sio neno hapana, elezea kwa nini.
Hapana, kwa sababu hiyo ni kazi yake mwenyewe. Kwa mfano inategemea kwenye huko wanapoendaga kwenye kambi, waendaga kupambana vita na watu wengine, hiyo na ndio haiwezekani. Sio kwamba anapata kosa, ni kazi tu imefanya mpaka amefanya.
Utapata vipi kwa kutumia kula za wenzako? Yuko sahihi? Anayesema tuko sahihi, yuko sahihi, mikono juu. Anayesema hayuko sahihi, mikono juu. Mbona mueleweki? Wanaosema kwamba hatujui, mikono juu. Haya, mtumishi wa Bwana, naomba nirudie kwa ajili ya neema bibi yako. Wanaosema kwamba yuko sahihi, mikono juu. Wanaosema kwamba hayuko sahihi, mikono juu. Wanaosema kwamba hawajui, mikono juu. Walio sahihi wameshinda, ubarikiwe sana. Tutaendelea hivi mpaka siku inaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa nilitoa kazi wiki iliyopita na napendezwa na wepesi wenu wa kufanya kazi na nabarikiwa sana. Na bahati nzuri nilisahau kumwambia Mama Asiro kwamba ulivujisha jibu pale tulipotoa kazi ya damu ya Yesu. Kaambia kasomeni kitabu fulani, akasema tayari ishatoka jibu tayari. Lakini ni jambo jema kama uliopatia majibu na hawajafanya hapa, tutaangalia. Last week nilitoa kazi gani? Mimi napenda uwajibikaji, napenda sana kazi ya uwajibikaji. Last week tulitoa kazi. Nani anakumbuka ni kazi gani? Jamani, mzigo upo wa kutosha. Mkishindwa Madam Glory na mimi tutakula wote. Si unaona eh? Haya.
Swali lisema hivi: kama damu ya Habili iliachia laana katika ardhi,
Pia
tulikuwa tunatakiwa kusoma mstari wa sura ya 9 katika Ebrania. Pointi zangu ni hizi: kututakasa, kutupa ukombozi wa milele, kutusafisha mwili, Kutuondolea dhambi na kutukomboa katika makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Asanteni.
Wow, tumpigie makofi. Ngoma imeiva. Hii ngoma, kuna mwingine ana hoja ya ziada kwamba hey, hajaandika kama udada hapa. Najua wengine hamjafanya kazi. Japo sio wote. Kuna wengine Yesu ameendelea kuwaokoa usiku na mchana. Mliofanya kazi mikono juu kwa neema ya uaminifu. Mliofanya kazi mikono juu kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Ambao hamjafanya kazi nyosheni mikono juu, na mlikuwepo last week kwa uaminifu tu mzuri. Ambao hamjafanya kazi na last week mliponyosha mikono juu, niwaone vizuri. Yesu pia anaendelea kuwapenda hadi kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuwapenda maana kwa kupigwa kwake sisi tufanyeje? Tumepona. Dada nani? Madam Glory, nisaidie kumfikishia zawadi ya Big Bomb. Leo tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kujifunza kazi ya damu ya Yesu, na tuliona kwa ukubwa zaidi kwamba kama ile damu ya mtumishi aliyeuawa pale ilikuwa inanena magumu, inalia, damu ya Yesu inazungumza nini? Mtumishi kafanya kwa ukubwa sana na kazungumza kwa ukubwa sana. Na hasa kabla sijaendelea, naomba ni clear session iliyopita kwa kufanya maombi. Amen. Kwa kufanya nini? Maombi. Tulijifunza kuhusu damu ya Yesu na tukaiachia damu ya Yesu sasa iende kafute ikaondoe vitu vingine, ndipo niingie kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame juu. Damu ya Yesu inanena mema. O, damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema,
Oh, damu ina. Oh, inanena mema, inanena mema, damu inanena.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inatutakasa, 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 damu inatutakasa.
Oh, inanena mema, inanena mema, damu inanena. Damu inanena mema, inanena mema. Oh, damu inanena. Oh, inanena mema, damu ina. Damu inatutakasa, oh, damu inatutakasa, inatutakasa, damu. Hapo ulipo kwa utulivu wa hali ya juu sana, tumesikia kazi ya damu ya Yesu, kazi ya damu pekee ambayo ina thamani kuliko kiumbe awaye yote duniani. Tumefahamu kuhusu habari ya damu, kujifunza kwa habari ya mauti, maana tunajifunza kwa habari ya uzima. Damu ya Yesu inarejesha uzima. Unaweza kuwa umenatembea lakini akili yako imekufa, moyo umekufa, familia yako uchumi umekufa, uhai wako kiroho umekufa. Kazi ya damu ya Yesu ndio hiyo ambayo tulijifunza last week na leo umeifanyia kazi na mtumishi wa Mungu ametukumbusha kazi ya damu ya Yesu. Natamani kila mtoto aliyeko hapa, kila kijana aliyeko hapa, kwa kinywa chake mwenyewe akaiachilie damu ya Yesu kwenye meno yake. Wewe ni mwanafunzi, iachilie damu ya Yesu kwenye eneo la taaluma ukafanye vizuri. Waendelea kuombea wazazi wako. Kama una miradi, ombea pale nyumbani mifugo, ombea damu ya Yesu iachilie kwenye nchi na uchaguzi. Achia, ninaenda kufanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na jina lako. Asante kwa ajili ya nguvu na ukuu ambao tumeendelea kuona. Haikuwa sababu rahisi sana kutuambia usiue, kumbe kuna sababu za msingi ambazo umezielekeza kwenye mauti. Kwa mauti yanayofanyika ya uonevu, mauti yanayofanyika ya dhuluma, maana kuna kitu kinatokea. Tunaharibu uumbaji wako, tunazuia makusudi yako, tunazuia kazi zako, lakini Mungu tunajitenga na utukufu wako. Siku ya leo Bwana, tumekumbushana habari ya damu ya mwanakondoo aliye hai, damu ya Yesu, damu ya ukombozi ambayo inanena mema kuliko damu ile ya Abili, inanena mema kuliko damu ya mauti ambayo ilitokea wakati ule. Bwana Yesu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiachilia damu ya Yesu kwenye maeneo yetu ya elimu, damu ya Yesu shuleni kwetu, damu ya Yesu nyumbani kwetu, damu ya Yesu kwa walimu wetu, damu ya Yesu kwa wazazi wetu, kwenye uchumi wao na kazi zao, tunaielekeza damu ya Yesu ipite pale.
Ikatakase na kusafisha na kukomboa katika jina la Yesu. Tunaielekeza damu ya Yesu kwenye afya za wazazi wetu, wenye kansa, wenye presha, wenye kisukari, wenye magonjwa namna yoyote, wenye kifua kikuu. Tunaielekeza damu ya Yesu kwenye akili zao. Kuna watu wengine wamechoka kwa sababu ya laana. Tunaita damu ya Yesu ikafanye ukombozi sasa. Damu ya Yesu ikazungumze, ikaachilie waraka wa msamaha, ikaachilie waraka wa ukombozi kwa watumishi walioko hapa, walioko shuleni. Bwana, naielekeza damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikasababisha imekwisha. Mungu ikafanye upya maisha yao, ikafanya agano jipya katika maisha yao. Nakushukuru Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sasa unaweza kukaa mahali ulipo, unaweza waketi mahali ulipo kwa utulivu mzuri sana. Na nina swali moja. Baada ya kujifunza amri ya 5, ni amri gani inafuata? Ni amri gani inafuata? Baraka. Amri ya ngapi? Amri ya 6 inasemaje? Usifanyeje? Sasa ni pazuri kwa sababu nitafunga kompyuta yangu, tutadiscuss wote kwa sababu najua mnaelewa, si ndio? Si unaelewa eh? Basi wewe simama juu. Leo nimekuwa huru kwa sababu last week nilikuwa na Mama Silo akanikumbusha wanafahamu, si ndio eh? Tuwafundishe vizuri. Na mimi nimejipanga vizuri, sio Madam Glory eh? Tunawafundisha vizuri. Na nimefurahi kuona mnaomba, mjipigie makofi. Yaani huu ni ushuhuda. Huu ni ushuhuda hapa, huu ni ushuhuda tulionao. Dada, nisaidie kitu kimoja. Uko darasa la ngapi? Form ngapi? Form 4. Ah, basi imekaa vizuri. Ukiwa shuleni kuna topic moja inaitwa nini? Ile kujamiana, mnaifahamu? Mmesha kuisikia? Kujamiana maana yake nini? Cheka Baraka, kuna shida gani? Mimi niko darasani mtumishi. Ingekuwa ni Mwakasege, sasa Mwakasege na mwaga zege. Yaani Mwalimu Barongo yuko hapa mbele. Ehe, karibu. Kwa Kiingereza tunasemaje? Reproduction eh? Ama tuna wataalamu hapa. Ehe. Eleza unavyoelewa wewe, usikopi cha mtu, unachokielewa wewe.
Can I speak English?
Wherever.
Sexual intercourse. This is whereby a person is fondled from another person. For now, it's supposed to be male and female, but others do otherwise. Let's say I'm fondled by a person and I'm attracted to him or her, and he's attracted to me. So we make a relationship out of it.
Good. Nani anataka kutusaidia kwa Kiswahili sisi Wanyakyusa hapa? Nani kaelewa? Ninajua Glory hajaelewa, alielewa tusaidie. Ehe. Nani kaelewa? Kiaya, asante sana. Nani kaelewa? Maana yake hawajaelewa. Asante Mungu, mko wengi. Nani aliyeelewa? Nani atafsiri nyingine? Naomba muwe huru tafadhali. Yaani kuweni huru. Nisaidieni tafadhali na muwe huru kabisa. Kama joto likizidi mnafungua madirisha maana AC ziko off.
Kwa Kiswahili yani kasema reproduction ni jinsi kujamiana. Kujamiana ni mwanaume na mwanamke wanakuja pamoja na kuongeza uzao. Sasa hivi dunia hii ya sasa hivi kuna wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, lakini Mungu kaamua iwe mwanaume na mwanamke ili kuongeza uzao ambao ndio hiyo kujamiana nachosema.
Okay. Good, eh? Sawa, nisaidie kuwapatia pia wadada wawili, dada na kaka pale. Hii ya Kiingereza nilielewa vizuri, mfikishie pale tafadhali mtumishi wa Bwana. Tuwapigie makofi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imebidi niipitishe kwa namna ambayo tunaifahamu kupitia shule, na sababu ya serikali kutusaidia kufundishana hizo habari ni kuwa na ufahamu zaidi wa kitu kinachohusiana na kujamiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kwenye somo la leo tunagusia amri ya 6 ambayo inasema usifaneje. Sasa kwenye tafsiri nyingi ni kwamba huwa tunashindwa kutofautisha kati ya usizini na lugha nyingine ambazo ziko hapo, na leo tutazifahamu kwa ukubwa zaidi, si ndio eh? Nani anisaidie neno kuzini maana yake nini? Umesha kusikia neno kuzini? Tumesikia kwa wingi sana. Naomba uwe huru sana, hata usiogope.
Usiogope, nina ushuhuda. Nilitoa last week mtoto wa miaka 15 na mimba. Tulizungumza hapa, si ndio? Tunakumbuka ule ushuhuda wiki iliyopita, eh? Si ndio, eh? Haya, karibuni sana. Mtumishi, karibu sana. Nani anaweza kunisaidia?
Kuzini ni kitendo cha kujamiana kati ya mwanaume na mwanamke ambao wapo nje ya ndoa.
Wako nje ya ndoa. Ah, say. Yeah. La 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 la. Mama Siri wa makofi nimeasikia. Last week sikupatia zawadi yako, naomba tu nikupatie isije zikaisha hapa nikasemwa na Mungu. Ubarikiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi napenda ujaribu. Ninajua hii mada ni ngumu sana. Ni nini? Ngumu sana kwa sababu ya hali ya aibu iliyoko, lakini aibu inaongeza dhambi. Inaongeza nini? Tusiposema mtaanguka. Amen. Amen. Hautamani kuona kama wale wengine. Mlango wa dhambi usifungue kwenu. Amen. Tunapita vizuri. Amen. Sasa naomba sasa nigusie kitu kimoja. Mtumishi kasema kwamba kuzini ni hali ya watu ambao hawapo kwenye ndoa wanakutana. Je, uasherati maana yake nini? Uasherati maana yake nini? Ni maneno ambayo huwa yanaendana sana na huwa tunakutana nayo. Kwa hiyo ningetamani tukapate majibu hapa. Uasherati maana yake nini? Tumesikia hawa wanafanya uasherati, kabla kusikia hawa ni wazinzi. Uasherati maana yake nini? Unaweza ukajaribu, usijali. Swala kama uko perfect, tutarekebishana hapa.
I'll try to explain it in English. To my thinking, it's not different to the ones who, what again? The ones who like commit the sex, like the meaning of it, the meaning of almost the same way as committing adultery, but then like I think like I mean like one person don't want and one person wants.
Wala usijali, wewe jaribu. Okay? No. Huna haki ya kujaji. Huna haki ya kujaji na tunaendelea. Karibu sana.
Uasherati ni wale wanandoa kati ya mwanamke au mwanaume kutoka nje ya ndoa na kwenda kuzini na kufanya kujamiana na mtu aliye nje ya ndoa yake.
Sawa, nashukuru kwa sababu umejibu mwenyewe, imekuwa ni nzuri by the way. Sasa hiyo uliojibu sasa hivi ndio uzinzi. Ile ya kwanza ndio uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee. Tuandike hivi. Tuandike kwa wale ambao tunaandika uchambuzi wa amri ya sita, kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 14. Uchambuzi wa amri ya sita, kitabu chetu ni Kutoka sura ile ya 20 na mstari wa 14, usizini. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri ukitoka usiue, usizini ndo amri fupi fupi kuliko zote. Usizini, usiue na usiibe. Sawa sawa. Hapo kwenye kuiba nitapata alikuwa dokoa sukari nyumbani, tutakutana vizuri. Bwana asifiwe sana. Usizini. Hiyo ni amri ambayo sisi tumeamua kuiweka kama amri ya sita, lakini kwenye Biblia sio amri, sio amri ya sita, ni mpangilio ambao umewekwa hapo. Na ninaomba wakati tunaendelea kuangalia amri hiyo ya sita nigusie maeneo haya. Mtu kama mtu, mimi na wewe na wengine, ni mjumuiko wa maeneo makuu matatu. Sema matatu. Sema matatu. Mwili, nafsi na roho. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe na binadamu wengine nao waona ni mjumuiko wa maeneo makuu matatu: mwili, nafsi na roho. Ni maana niatangulize haya kwa sababu huku chini tutahitaji sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko wote mahali hapo. Nashukuru sana kwa mtumishi alielezea maana neno kujamiana ni hali ya kukutana watu wawili kimwili. Tuishie tu hapo hapo. Sawa sawa, kwa lugha ya shuleni. Kwa lugha ya nini? Ya shuleni. Lakini kibiblia hatuna lugha ya kujamiana. Sawa sawa, Kibiblia tuna lugha inayosema tendo la ndoa. Bwana asifiwe, ambayo sio lugha sahihi kwa wakati wenu. Amen. Sasa hivi tunachambua eneo linasema usizini. Lakini usizini ni neno ambalo linahusiana na neno uasherati, na ni uzinzi na uasherati yanafanyaje? Yanahusiana. Kwa jambo la kwanza tufahamu tafsiri neno uzinzi ni nini, na jambo la pili uasherati maana yake nini. Ili unapoenda ama unapokuwa ukisikia taarifa hii ujue hili limetokea kwa sababu hii na hili limetokea kwa sababu hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuzini maana yake nini? Kuzini ni hali ya watu ambao wapo kwenye ndoa lakini wanatoka nje ya ndoa. Nikitumia neno kutoka nje ya ndoa, maana wanakutana na watu ambao sio wenza wao kwenye ndoa. Ndio tafsiri ya neno kuzini. Kuzini ni hali ambayo watu wako kwenye ndoa wanatoka nje ya ndoa. Ndio tafsiri ya neno kuzini. Kwa usizini maana yake ukipata neema ya kuwa kwenye ndoa, ubaki kwenye ndoa yako, usitoke nje ya ndoa yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake vice versa yake kuna neno uasherati, na hii ndio mimi nilisikia kabla neno kuzini ikiwa nakuwa. Uasherati ni nini? Ni hali ya watu ambao hawajaoana kukutana kimwili. Sawa sawa eh? Na hii ndio inawatafuna wengi huku chini, sekondari, mahali, mitaani huko na nini na nini, unajua ni tunapita hapa vizuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yote yote ni matendo ya aina moja, tofauti ni situation iliyopo. Sawa sawa eh? Kwa ninayagusia kwa sababu yote yanakuwa na same impact. Wapendwa, haleluya. Tunaomwelewa Yesu, haleluya. Tunaomwelewa Yesu, haleluya. Ukimpigia Bwana Yesu makofi vizuri itakuwa inapendeza sana. Nina quote tu, usimlingie anayekupatia pumzi. Si unajua eh? Alisema nani huyo? Usimlingie anayekupatia pumzi. Nani alisema hiyo neno? Usimlingie anayekupatia pumzi. Nani alisema hiyo neno? Mmemsahau. Yesu awatunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeona kuzini ni hali ya watu ambao wapo kwenye ndoa lakini wanatoka nje ya ndoa. Kutoka nje ya ndoa maana wanakutana kimwili na watu wengine. Ndio maana neno kuzini, hao wanafanya uzinzi. Jambo la kwanza. Uasherati ni hali ya watu ambao hawajaoana lakini wanakutana kimwili. Na hapa nataka nizungumze kwa upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu ninajua tupo kwenye hali ambayo miili inawaka moto. Sawa sawa, jamii na kufosi na tafsiri ya siku moja na koti kwa aliyesema ile Mama Silo kwamba siku hizi watu private akili zimehamia chini, chini zimehamia nini juu. Kwa hiyo yale ambayo tulizoea kuyaona private yanaonekana kwenye public. Kila ukiingia mtandaoni watu wanaongea nonsense. Si ndio wapendwa eh? Kwa hiyo nataka tupite hapo kwa sababu mitandao pia inaenda kwa influence kufanya vitu ambavyo hamjui impact yake ni nini. Wangapi wanamiliki simu hapa? Wanaomiliki simu za wazazi, lakini asilimia kubwa wanapata access ya simu mtandao. Si ndio eh? Mkiingia mara nyingi kwenye mitandao ni habari zipi mnakutana nazo kwa wingi sana? Mkiingia kwenye mitandao either ni TikTok ama ni Facebook, ni habari zipi mnakutana nazo kwa wingi sana? Be free. Karibu mtumishi wa Bwana.
Mimi hapa nikiwa basically I use Instagram, but then like nikiingiaga I normally don't watch those like bad contents. But then like if you're talking
Ninaomba tuende specific sawa eh?
what?
Swali inasema hivi, ukiingia mtandaoni ni habari zipi unakutana nazo? Kuna zile ambazo unazitafuta wewe, si ndio eh? Lakini zipo ambazo unakutana nazo na pop automatic pale kwenye profile yako. Karibu sana mtumishi.
Oh yeah, okay, now I understand. Kuna content ambazo naangalia ambao like zina pop up, maybe like contents za football or somehow saa zingine contents la, what should you say, food stuff or content of some people like, I don't know, like performing something and many more.
Okay, sawa. Mwingine?
Hmm?
Asante, usimjaji mtu.
Yeah.
Tuko darasani. Amen. Karibu sana dada Nancy, na mwingine pia ambaye ana ajenda ya ziada.
Sana. Mimi hapa sana sana kinachotokea sana kwenye my For You page naona vita vya nchi mbalimbali, pia naona mambo ambayo yanaendelea nchini, lakini kuna pop-ups ndio ambayo inaonyesha kwa mfano kuna msanii fulani ametoa picha ambayo sio yenyewe. Yeah.
Unakuwa umerequest zile picha zije kwako, si ndio? Dada Nancy kwa mfano, kaa na mtumishi Nancy pale. Zile picha unazokuwa umeona zime pop up, unakuwa umezi request kwamba umezi search, ila zinakuja tu eh? Sawa. Sasa naomba nitoe ushuhuda mmoja ni kwamba sasa hivi shetani anafanya kazi kwa nguvu sana, si ndio eh?
Kwa hiyo maana yake anachokifanya, anatumia mitandao ya kijamii kukuinfluence wewe uone kwamba dhambi ni jambo la kawaida sana. Jambo la nini? La kawaida. Na ndio maana kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakiongea masuala ya ngono, masuala ya uharibifu, ngono, uharibifu, kujamiana. Vitu ambavyo kwa kweli vina influence watu wengi, na mtu akiona inaendaje hii kitu, si ndio wapendwa eh? Anakuwa anafikiri ni jambo la kawaida, kumbe sio jambo la nini? La kawaida. Bwana asifiwe sana. Baada ya mfano huo mfupi na hizo simple testimonies za watumishi hawa, naomba nifahamu kwamba watu tumeweza kuona kwamba kufanya dhambi ya uzinzi ama uasherati, si ndio eh? Ni ile kutana physical, si ndio eh? Sawa wapendwa eh? Tumeona, tumepitia, si ndio wapendwa? Tumewaza labda wamekutana, si ndio? Lakini kibiblia hii dhambi inaweza ikatokea kwa namna mbili. Kwa namna sio lazima tu mkutane naye mtu kimwili ndipo ionekane amefanya dhambi ya uzinzi ama uasherati. Tumeelewana? Tumeelewana? Okay, kwa mfano Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo 5 kuanzia 26 hadi 28. Hey. Mathayo sura ile ya 5. Tumekuja na Bible kweli? Haya, tusome kuanzia hapa 27. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Tunaona vizuri sana eh? Biblia inazungumza namna hii. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Sawa sawa eh? Mmesikia kwamba, maana yake anayezungumza anawaambia hawa huko mlikotoka au mlipokuwa, mmesikia kwamba imenenwa. Ni either kwenye maandiko, sawa sawa eh? Ama kwenye simulizi fulani. Mmesikia kwamba imenenwa, fanyaje? Msizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kanisa, haleluya. Una swali? Hujaelewa? Dr. Miwani, uko vizuri? Kuna shida? Karibu.
Na vipi about kumtongoza?
Eh?
Kumtongoza.
Nini?
Kutongoza, yani kutongoza, ku approach.
Kwa approach tutazungumza. Hivi tunahitaji Kiingereza ni nini? Courtship na nini? Eh?
Yani hiyo yani nikopo nasemaje? Kama hapo kwenye neno imesema kumwangalia mtu na kufikiria kifikra kwamba utakuja hiyo ni kuzini. Na nikasemaje, how about kumtongoza ni kuzini pia?
Hapana. Soma vizuri maandiko hivi. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa nini mbele inachoendelea pale?
Kwa matamaa, tamaa.
Kufanyeje? Afanyeje?
Tamani.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, una swali? Leo tuko vizuri. Leo mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Kwa jambo la kwanza kibiblia sio tu kukutana kimwili, si ndio eh? Sawa jamani eh? Lakini hata kwa njia nini ya mawazo. Ya nini jamani? Ya nini? Kwa ninasema hivi kwa sababu nakaa na watu kwenye mitandao ya kijamii kule, unajikuta umeona namna hiyo mtu amekaa katika mazingira ambayo amekaa kiasala asala, nitumie hivyo. Si ndio eh? Amekaeje? Kiasala asala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mkao wake unaanza kuwaza, unajikuta fulani unaanza kumwaza fulani. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza nayo kwamba tayari umeshafanya nini? Dhambi ya uzinzi. Ninawasalimu tena, haleluya. Tuko wote wapendwa, tutaelewana tu, wala msijali, uwe na amani. Karibu mtumishi wa Bwana. Ehe.
Samani,
Uwe na amani, karibu.
I have a question.
Welcome.
When a man looks in a woman in a lustful way, how about a woman looking at a man in a lustful way?
Same sin. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akiwa na njaa ya kula pilau na mwanamke akiwa na njaa ya kula pilau, wote wana njaa. Haibadilishi kwamba njaa mwanaume ni bora kwa njaa, wote wana nini? Wana njaa. Kwa dhambi ni dhambi. Kanisa, Yesu asifiwe. Tutenda vizuri, lazima kuna mtu ainuliwe leo. Amen. Tumishi karibu, eh?
So if a man sees a woman and he lusts her, does that make the woman also commit adultery?
No. Mtumishi umeelewa eh? Kwa utawafundisha kule UKWATA shuleni, si ndio? Utawaambia eh? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niendelee vizuri mtumishi wa Bwana, unaweza kurekodi swali lako vizuri, tusaidie. Sasa kitu ambacho nataka nikifahamu ni kwamba ninajua katika umri wetu tunaweza kuwa tunakimbia kwamba mimi sijawahi kukutana naye kimwili au sijawahi kufanya hivi. Lakini jambo la kwanza, mawazo yako yakianza kutengeneza mazingira ya kwamba unaanza kumtamani mtu uko naye hivi na hivi, automatic Biblia inasema unafanya nini? Dhambi ya nini? Ya uzinzi. Tena aliyezungumza hapa ni Yesu. Ni nani? Nani? Kwamba mmesikia nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanyaje? Kwa ilikuwa haina option. Yaani hawa huku miaka ya nyuma walikuwa nafikiria tu ni mpaka tukutane kule mahali tunapojuaga wengine, si ndio? Lakini hapa hata nikimwangalia goli vizuri, kama angalia goli nikaanza kuwazawaza ujinga. Biblia inasema nimeshafanyaje? Kanisa, haleluya. Mtumishi, una swali? Hujaelewa? Twende. Hapana. Ndoa ni upendo brother. Ukiingia kutamani mzee huko ukai. Bro, hiyo kitu haijawahi kuwa rahisi. Tutaendelea vizuri. Hii somo ina session tatu. Kwa hiyo tuna wiki tatu kujifunza hii amri ya sita. Kwa hiyo msijali. Karibu.
Okay, fine. Kwenye Mathayo 5:28 ile ilivyosema, yani ile pacha mwisho, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. So ukiongelea kuhusu hapo, je, like una matana, like una you're wondering about the person, like
No, msimuhala, simwacheni kabisa awe huru.
Uliza hata in English.
when I ask in English, like in the second column, like what if you're doing that, but then like you're looking at your own gender? You see, for example, let's reverse that line. You say kila mtu amtazamaye, afu maybe hapo umeweka like umecancel ile gender, afu umeweka gender nyingine, alafu like it's the same same gender. Is that still like?
Yaani najaribu kumuelewa, sijamuelewa kwa nini?
Ngoja nisaidie kurudia swali lake. Anauliza hivi, kwa mfano tukiondoa mwanamke hapa tukasema kila mtu amtazamaye, labda wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, ukamtazama mwanaume mwingine kwa kumtamani, ndio anauliza na yenyewe umezini moyoni?
Tuweke vizuri. Mnafahamu habari ya Sodoma na Gomora? Mnaifahamu eh? Kitabu gani natoka? Kitabu gani? Maana walipokuja wale wageni, wale malaika kwenye ule mji, si ndio eh? Wasema watu wa mji ule, si ndio eh? Waliwatamani. Si ndio eh? Sawa sawa. Wale wageni, ni maji ni malaika wameingia pale ndani, wameenda kuwatembelea. Kwa kweli shetani ni mbaya. Angels wamekuja, si ndio? Kutembelea nyumbani kwenu. Mtu na roho yake ya uchafu huko ndani kaona angels wamekuja na malaika beze, nafikiri sijui kwa jina yeye ninajua atakuwa wa kiume, si ndio? Wako kwa sababu ni Sodoma na Gomora ni mahali ya ni ushoga ulikuwa umejaa, si ndio? Wakawatamani wanaume wenzao kwa kuwaona. My friend.
Mnaelewa kutamani lakini eh? Kila mtu anaelewa kutamani kwa namna gani hapo?
Kwa hiyo kumbe kutamani nataka ni somo lingine.
Inaweza ikawa ni somo lingine. Maana mwingine anaweza akadhani labda nimemwangalia tu nimefanya dhambi.
Nani mtumishi hii neno moyoni mwake, kumbuka unawezia maeneo matatu mwili, nafsi na roho.
Kutamani.
Tutaendelea kugusia hapa. Karibu Baraka.
Mimi nataka kusema kuna kitabu cha Leviticus chapter 18 verse hold on.
Mambo ya Walawi eh? Sitaki nihame hapa.
22. You shall not lie with a male as with a woman. It's an abomination.
Na alaaniwe mtu alaye na mwanaume kana kwamba amelala nani? Na mwanamke. Sasa na mkipitia ile andiko wapendwa, mtakutana na laana zimeshushwa pale za hey. Yaani Yesu ni mwema. Kanisa, haleluya. Na kuapia Yesu kukutumikia, wewe mpenzi wangu na rafiki.
Fiki mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimegusia kaeneo kadogo hapo, nimesema sasa tumedivide ili eneo kwenye ili somo kwenye maeneo matatu kwa sababu tunajua hapa tayari tu kumtazama mtu umesha najis moyo wako. Najis nini? Kupitia mawazo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii pia niseme kitu kimoja. Kuna zile dhambi mnakutana kimwili. Watu wengi tunaona au tumesikia sana. Na Mungu aturehemu kwa sababu tunapitia kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo sio rafiki sana na mazingira tupatie habari ambazo sio njema, si ndio? Pia kumwangalia mtu kwa kumtamani kuna leta moja kwa moja kwamba ile ni dhambi ya nini? Ya uzinzi. Sasa mimi na swali. Nimekaa hapa nimempigia rafiki yangu Glory kwenye simu. Usiku tumeongea ongea maswali yote ya ajabu ajabu huko tukapita huko ndani. Hiyo inakuwaje? Ninajua tunatumia simu, si ndio? Wangapi tunatumia simu nyumbani? Umeshika simu yako, umeongea na maybe nitumie mtu wako ama girlfriend wako au boyfriend wako, umeongea mkajikuta mnapita kwenye mazingira ya kuzungumza, sorry kwa lugha nikatumia. Unazungumza labda unajisikiaje, what if nikiwa close na wewe tukalala na nini eh? Yaani unaongea na mtu kwenye simu kwa mfano, hello, unajisikiaje, vipi nikiwa nimelala karibu yako? Ninajua ndio muda mnapitia. Ninafahamu sana. Kwa wale ambao mjapitia hizo changamoto, Yesu ni mwema bado na anawapenda zaidi ya jana. Haleluya. Kuna watu wanakaa usiku unaongea mambo, nikikununulia zawadi unaonaje na nini, si ndio eh? Mnajikuta mnaproposiana kwenye simu mpaka mnajikuta mnatengeneza kama mazingira kama mpo kwenye ndoa. Hiyo inakuwaje? Ni kosa sio kosa? Nataka sasa tuelezane hivi. Nataka ukisema ni kosa, mwingine afahamu ni kosa. Kwa nini? Nataka tupite hapo tuvunje vunje hizo kuta ambazo tuna simu jamani. Nikitoka hapa nampigia dada yangu Abigail, nimekumisi my dear, unajua sasa unajua zawadi mwisho wa siku ABC. Wote nini kinatokea? Kibiblia nini kinatokea hapo ndani?
Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Nasimama kwa nafasi ya wazazi sasa. Mwalimu yuko hapa mbele na mimi nasimama kimzazi mzazi. Nataka mwe mnaelewa kwamba amri hizi Mungu alizotupa hazikuwa kwa ajili ya kututesa sisi. Zilikuwa kwa ajili ya kutulinda. Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukulinda. Kwa hiyo mnapofundishwa hapa habari hii hapa tungeiita sexual purity au usafi. Naomba mjue kwamba ni somo muhimu sana ambalo sasa hivi watu wengi sana wamenajisika na kuharibu maisha yao kwa ajili ya hiyo dhambi moja ya kuzini na kufanya uasherati. Ushuhuda nalo. Na sasa sitaweka ndugu yangu gani, ila ndugu yangu mume wake wakaendelea na maisha yao ya ndoa, na yule mdogo wangu au ndugu yangu akapata ujauzito. Lakini alipopata ujauzito akawa na akiinama hawezi kuinuka.
Za kiroho.
Tumbo liko hapa kubwa sana. Na kwa hiyo akaenda hospitali, wakamwambia mtoto anayeumbwa ndani ya tumbo lako ni deformity, ni mtoto aliyeharibika au ana kichwa kile kinakuwa kimejaa maji, sijui kama mmewaona hao watoto, labda mgongo haukufunga, kitu cha hatari. Na kwa hiyo na hakujua chanzo cha hiyo shida. Sasa tulipokutana hakuniambia shida yake ni nini, alikuwa na huzuni kubwa sana, huzuni kubwa ambayo sikujua imetokana na nini. Na nguo aliyokuwa amevaa, kwa sababu mimba yake ilikuwa ni ndogo, alafu tumbo limekuwa kubwa ghafla, ilikuwa imembana. Nikamwambia twende nyumbani kwangu, ni mtundu yule ndugu yangu. Yaani hivyo nilivyokuwa natoa angeweza kuwa anazirukia hizo nguo na kufurahia. Akawa ametulia tu. Sasa baadaye nikamuuliza una shida gani, naweza nikakuombea? Akasema niombee tu. Nilipomwombea nimemaliza, alikuwa ameloa machozi makubwa sana. Nikamwambia sasa niambie ukweli, kwani una shida gani? Akawa na mimba. Mimi sijaolewa na mimba, niliolewa katika usafi wangu, sikuwahi kuwa na mahusiano kabla ya hii ndoa. Lakini hii mimba ninaenda kupata mtoto defective.
Nikamuuliza kwa nini? Akasema hata sijui. Nikamsomea mstari wa Biblia unaosema hakutakuwa na kuharibika mimba, si ndio? Kuna mstari wa Biblia unasema hivyo ya kwamba hakutakuwa na kuharibika mimba wala hakutakuwa na utasa katika Israeli. Ukienda kusoma hizo ahadi za Mungu ujue sasa zinaongea kwa habari ya kanisa. Nikamsomea hilo andiko, lakini nikampeleka kwenye andiko lingine kwenye kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Mstari huo unasema ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, kwa kuwa silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa yule mdogo wangu anafanya kazi za kidaktari. Kwa hiyo it means yeye anaelewa sana mambo ya kiafya. Kwa hiyo taarifa alizopewa zilikuwa zimemtisha sana. Kwa hiyo nikamwambia usiogope, tutamuomba Mungu based on these two verses. And we did that. Na kwa kweli Mungu alifanya kitu. Ila nikapata ili wazo. Ili wazo linakuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anaongea na sisi kama wazo. Nikamwambia kamuulize huyo mume wako alikuwa na mahusiano gani kabla hajaoana na wewe. Na mume wake alimpa maelezo ya mahusiano hayo ya kuongea na mtu kwenye simu sexually. Yeye alipata kuwa na Facebook account. Mtu mmoja akambefriend huyo mkaka kwenye Facebook, na ikifika saa 6 usiku anampigia simu huyo mdada, anampigia huyu mkaka simu. Akimpigia simu anaongea naye like they are in the bed. Anaongea naye mambo ya kingonongono. Kwa huyu kaka akafika mahali akataka muone huyo mdada anayeongeaga naye. Na kwa hiyo akamtafuta mara kadhaa, nataka nikuone physically. Sasa yule dada anamwambia nitakuja kazini kwako. Halafu akimsubiri hatokei. Halafu akija kumpigia simu saa 6 usiku akimuuliza mbona ulisema unakuja na hujaja, namwambia nilikuja. Unataka nikuambie ulikuwa umevaaje leo? Anamdescribe alivyokuwa anavaa. Lakini yule kaka hajamuona. Siku nyingine hiyo alimwambia wakutane makumbusho. Kwa yule mkaka akaendesha mpaka makumbusho. Alivyofika hamjui, ukumbuke hawajawahi kukutana physically. Alipofika akakaa mahali akasubiri, hakumuona. Alipoanza kuondoka na gari yake amewasha anaondoka, akamwambia naona unaondoka. Yule kaka ndo akajua nadili na kitu kisicho cha kawaida. Alitupa line, aliachana na hiyo Facebook account. From there on alisema kichwa chake kilikuwa kinauma kwa jinsi isiyo ya kawaida. Alikuwa anaumwa sana kichwa. Kwa hiyo alikuwa anameza headache kila siku. Kwa hiyo nikamwambia yule ndugu yangu nenda kamwombea huyu jamaa ndo aliyebeba hilo liroho la giza. Alipoombewa yule mtoto aliumbika salama tumboni, ni mtoto genius, yupo anaendelea vizuri na shule. Mtoto alizaliwa vizuri, yule baba kichwa kuuma kiliisha, na kwa hiyo akawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimewapa hii story ili kwamba, na ninasema ni story inayonihusu close, sio kwamba nimetunga, nimesikia, I was part of it, na kama mnavyosikia is my close relative ambaye kilitokea. Ninawapa hii story ili mnapofundishwa usafi wa kiroho kwenye eneo la mahusiano ya kingono ujue Mungu anaposema usizini, usifanye uasherati, anakulinda wewe. Kila mtu unayelala naye ambaye sio mkeo, sio mumeo, unaungana naye sio tu mwili wake na maroho aliyobeba. Kama ana majini na wote ayabeba. Yaani hii ni connection kubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema huyo mtu alipoungana na mke wake wakawa mwili. Sasa jiambie unataka kuwa mwili mmoja na wanawake wangapi au na wanaume wangapi? Kwa mnapofundishwa hili jambo, naomba hapa msio mnamwangalia mwalimu kama anaongea vitu vikubwa sana. Sio vikubwa na vya juu sana, kwa sababu wapo watoto wa age yenu possibly na wengine wako huku ndani walishaanza kujihusisha na mahusiano ya kujamiana. Na matokeo yake hawajui, wanadhani it is just sexual pleasure, lakini hakuna kitu cha aina hiyo. Mungu anaposema kitu chochote hakuadinai chochote kizuri, anawalinda ninyi. Amen.
Amen.
Sema Mungu anatulinda sisi.
Mungu atulinda sisi.
Sema Mungu anatulinda sisi.
Mungu anatulinda sisi.
Kwa hiyo mnaposikiliza haya masomo, mnapoambiwa vitu vigumu hapa, naomba uone, unaona ule mstari pale nasema ikimbie zinaa, run away. Hii sio jambo la kunegotiate, ni jambo la kukimbia, ni jambo la kujiepusha na kukimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilitaka mnaposikiliza hili somo mweke mind zenu sawa na jiapize kwa moyo wako kwamba nitatunza Mwili wangu, nitatunza maisha yangu. Usiishi maisha holela kwa sababu dunia inaenda holela. Wewe unajua. Yule asiyejua atahukumiwa kwa staili yake. Wewe unajua utajiteteaje? Wewe unajua. Tumekuambia in advance, tumekuambia mapema. Ni mapema sio mapema? Asante mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua umeniongezea terminology ambayo nilikuwa najibu kichwani haiji. Madam Silo, kuna terminology ulikuwa naitafuta kichwani kama ilikuwa haiji. Kuzungumza mazungumzo ya kingono. Hiyo nilikuwa naitafuta kichwani hiyo. Bwana asifiwe. Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba unaongea na mtu kwenye simu mazungumzo ya kinini? Kingono. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri imekaa vizuri. Tunafahamu kwamba watu wanakuwa washakuwa affected. Hivi mazungumzo ya kingono kwa njia ya mtandao, unafikiri hujawahi kukutana naye kimwili, yuko mbali. Hata kama yuko mbali, unafanya nini? Unajinajisi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimepitia kwa uchache sana hayo maeneo. Na nafikiri kampeni ambayo nataka nije nayo inaitwa Sex Purity. Nitasubiri. Nafikiri tutailani baadaye kwenye wiki ya 3 tutailaunch. Bwana asifiwe. Hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini wewe unalo jambo la kuambia wengine dunia nzima wakajua. Ukawaambia wanachuo, ukawaambia wale wajiona ambao hawajui kwamba tutasubiri katika jina la Yesu. Amen. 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 Tuendelee. Sasa nini kinatokea unapokuwa umefanya uzinzi? Nini kinatokea unapokuwa umefanya uzinzi? Pale kwenye uzinzi andika slash uasherati. Nini kinatokea? Pale kwenye uzinzi weka slash pia uasherati. Nini kinatokea? Mtangulizi wangu Mwalimu Ukundi Silo ametupatia mstari huu. By the way, ipo kwenye listi yangu ya Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6. Na ninawiwa sana kuona mkiwa mnaandika ili baadaye iwe ni sehemu ya kureview mkiwa mmetulia. Kuna mtu aone hapa labda? Mnaona wote? Aden aone? Basi uhamie pale, kuna sehemu nzuri ya kuona. Tukisema tunaanza kuirekebisha hapa, uhame hapo sasa. Unakaa na Abigail. Kwa sababu nimeko hapa. Huo ni ugomvi binafsi sasa. Huo ni ugomvi binafsi, tutausolve. Bwana asifiwe sana. Okay, sasa nimeondoka, unaweza ukasoma? Adhabu yako usome mwenyewe hapo mbele. Haya, soma hapo. Nisaidie kusoma hapo, inasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18. Karibu mtumishi. Dada Adriana. Yule pale mwisho, mwenyewe hata hajui kama ni yeye. Huwezi kusoma? Yesu akutunze. Kuna Kiswahili na Kiingereza hapo. Kwa ukishinda Kiswahili kuna Kiingereza. Tuko vizuri mtumishi. Naomba nisome kwa kuokoa muda. Biblia inasema hivi, au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Inapendeza, furaha kweli yani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui kitu naionaje. Yaani I feel something kwa kweli. Uanze kuona. Amen. Huyo mtu unayemuona hapo, kumbuka ana mwili, ana nafsi na nini? Roho. Niitanguza kwa makusudi. Kile unayemuona hapo, ana mwili, ana nafsi, ana roho. Sasa ile andiko inasema roho ya hekima, roho ya maarifa ni Isaya ngapi ile? Isaya 10. Isaya 9. Hebu moja afungue Isaya 9. Isaya 9 ile. Alafu tuione hiyo kitu inakuwa hapo ndani. Kama kuna roho ya maarifa, kuna roho ya hekima, kuna roho, maana kuna roho ambazo mtu mwingine unaweza unayemuona yuko nazo ndani. Kavaa koti kama mbarongo hapa ndani, lakini ndani mwake ana maroho ya ajabu. Sasa unajua tu yule anaonekana ni smart, ni handsome sawa kuonekana, ndani ya roho yake kuna nini? Kuna madhabahu. 11 eh? Nisaidie kusoma tafadhali. Ndio. Mike anayesoma tafadhali. Mama asome tafadhali.
Isaya sura ya 11 tunaanza mstari wa 2.
Ndio.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho wa Bwana ama roho ya Bwana atakuwa ndani. Kuna kategori za roho zimeelekezwa pale, si ndio eh? Automatic. Kama sina roho ya Bwana juu yangu, roho ya hekima, roho ya maarifa ama roho ya uongozi, vice versa yake nitakuwa na roho gani? Ziko nyingi nyingi hapo. Tuzitafute mara moja. Ukishakuwa mzinzi au muasherati, automatic kuna roho zipi ndani mwako? Roho za uharibifu. Si ndio wapendwa? Ni uharibifu upi kwa mfano? Tuzungumzie kama kanisa. Ni uharibifu upi kwa mfano? Uharibifu upi? Tutarudi hapa.
Kama kutaka kumshawishi mtu mwingine kufanya kitendo ulichokifanya wewe.
Okay. Sawa, naomba tutazame mtumishi hapa kwenye Wagalatia 5:16. Basi nasema endeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu endeni kwa nini? Kwa roho. Kwa nini? Naomba mreview na ile Isaya 10 na ngapi?
11.
Isaya 11, si ndio eh? Endeni kwa nini? Kwa roho, roho wa Bwana. Kwa sababu au kwa kuwa hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana nini? Na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mazingira utafika utajikuta una vita ndani mwako. Ni kwa sababu gani? Tunashindana. Mwili unataka kufanya ya kwake na roho inataka kufanya nini? Ya kwa sababu angalia mwili unataka kufanya kitu gani? Sikia. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya. Ya kwanza imeandikwa nini hapa? Kinachofuata? Kinachofuata? Alafu tunaambia ibada ya nini hiyo? Na nini hapo? Na nini? Sasa tuachane na haya mengine kwanza, turudi. Uasherati sio matendo ya Mungu, ni matendo ya mwili na ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Mwili unatamani kufanya uasi fulani ukishindana na roho. Amen. Kwa hiyo nawakumbusha, ukifanya uzinzi slash uasherati, jambo la kwanza unajiungamanisha na yule uliyefanya naye uzinzi. Kwa hiyo mnakuwa ni mwili mmoja, mnakuwa ni mwili, mnakuwa ni mwili. Kwa haijalishi ni handsome kiasi gani, ni mzuri kiasi gani, lakini tayari mnakuwa mwili. Kanisa, haleluya. Na narejea, okay. Wakorinto wa kwanza 6:16. Nini kinatokea? Jambo la kwanza unajiungamanisha na uliyefanya naye uzinzi ama uasherati, na mnakuwa mwili. Imagine ndio ushaanza kujaribu hizo ujinga ujinga huko ndani, tayari mshakuwa mwili mmoja na hao watu. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kama unataka mwili wako usiwe sawa na hao ama usiungamanishwe na hao, jilinde hapo wakati wako wa ndoa. Amen. Sema nitasubiri. Sema nitasubiri. Mbona mmenuna watu na ugomvi? Sema nitasubiri. Au ndo mshaanza? Mlioanza tupungiane mikono, mlioanza. Haya, tutawajua tu. Tuko darasani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnaungana kimwili. Kinini? Kimwili. Kwa hiyo imekuwaje mbona tulikutana tukaachana? Ndio, kiroho ina maana mshakuwa mwili mmoja. Sawa mtumishi wa Bwana? Kimwili mmeungana. Kiroho pia mmefanyaje? Mmeungana. Na ndio maana kuna wakati nafikiri anakuja mwakasigi, mkishaoana kuna wakati hata akili zinafanyaje? Zinafanana. Kanisa, haleluya. Yesu anawapenda hivyo hivyo. Mlionuna Yesu anawapenda. Jambo la kwanza. Jambo la pili, una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Nafikiri Roho Mtakatifu, Mungu na nini whatever ni same. Kwa una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama anakaa ndani yako, alafu ukawa tabia za uzinzi, anakaa wapi? Na akai sehemu chafu. Si ndio mtumishi wa Bwana? Kwa maana yake automatic hauna Roho Mtakatifu. Roho unayo lakini sio mtakatifu. Mwalimu, nimesema hivi, roho unaye, ya sio roho. Tuna amani wapendwa. Nasi tuko wote, unaona nakula nini sijui. Si ndio eh? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Una najis hekalu la Roho. Ni kama tuzungumze hivi, si ndio? Uingie kwenye hii nyumba kila siku mchungaji awe anaingia humu ndani, alafu tujikute tumechukua uchafu fulani tumemwaga humu ndani, automatic mchungaji hawezi, kwa sababu hakuna anayependa kukaa kwenye nini? Kwenye uchafu. Lakini tukiruhusu nzi watakaa tu humu ndani, ndio mahali pake, si ndio wapendwa eh? Tukiruhusu wanyama gani wanapenda kukaa kwenye uchafu? Wanyama gani wanapenda uchafu? Kupe na vingine Mende na vingine, hao ndio maeneo yao, lakini wewe sio maeneo yao. Lakini inaweza kuwa kuna watu wanapenda mazingira kama hayo. Mungu anaona pia. Endelee nayo maisha yenu mliochagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una najisi hekalu. Kwa mahali ambapo ni pasafi pakichafuliwa, wanaopenda usafi wanafanyaje? Wanaondoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujitazame, je, mazingira yako yanamruhusu Roho Mtakatifu karibu na wewe? Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 6:19. Nilisema tutarudi pale kwenye Wakorinto kwa sababu imebeba ajenda kubwa sana. Leo msinionyeshe jamani. Woi. Haya. Biblia inazungumza nini? Inasema hivi. Tulianzia pale kwenye 16. Twende mpaka 20. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Hao wawili sijui wewe uko wapi. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho pamoja naye. Na ndio maana ndoa zinafungwa madhabahuni. Tunaungwa na nani? Kanisa, haleluya. Zinafungwa wapi? Ninawakumbusha wapendwa, zile za sogea tukae koma. Sawa sawa eh? Najua tunaenda huko ndani. Tunaenda wapi? Tutavuka tu. Si ndio eh? Nikimwangalia hapa siwezi kufikiri kama yuko form 4. Yule pale yuko form 5, sikufikiri kabisa kama mmeweza mkaa na umri mdogo mkaa kwa madarasa makubwa hivyo. Si ndio eh? Itafika muda uko ndani mmevurugwa na maisha yamekaa vizuri na hela zimekuwa nyingi kuliko maelezo, zimekosa utaratibu, nasikia tutafunga ndoa baadaye. Wapendwa, mmeungana kivyenu na miungu yenu. Sawa sawa? Sawa sawa wapendwa eh? Tunaelewana? Na mawazo ya hapa. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni nini? Ikimbieni. Ni hapo ushahidi mmoja. Mnamfahamu Yusufu? Mnamfahamu Yusufu? Mnakumbuka habari yake? Naomba niwaambie kitu kimoja, si ndio? Yusufu wakati anafanya kazi kwenye nyumba ya Potifa, si ndio eh? Alikuwa ni kijana ambaye ni msharp, ni mwaminifu sana. Mke wa Potifa, oh, tena nimekumbuka ile same same ya kipindi kile wakati ule, si ndio eh? Akimwangalia mtu kwa kumtamani. Mke wa Potifa akamtamani nani? Yusufu, si ndio? Yeah. Kanisa, habari za asubuhi. Yesu anawapenda. Sasa hii inaenda mbona kama tena wiki 4 sasa. Anyway, sawa. Sasa ninapenda kwa sababu pia nimefurahi imekuwa huru sana leo. Jipigeni makofi. Na kwa kweli tunabarikiwa tukiona hivi, tunaamini tunatembea na ushuhuda. Amen. Sasa nitawaachia hii moja, hii tembea nayo. Hii tembea nayo ya Mithali 6:32. Hii inabidi tu hata kama muda umeisha, hii muipitie mwe nayo nyumbani. Biblia inazungumza namna hii ya kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hana akili. Na nimesema tuondoke nayo kwa sababu najua tutaenda kutafutana huko ndani kwenye maswali na tutaendelea kwa wakati ujao. Yesu apewe sifa sana. Session yetu ni ndefu sana na ni somo kubwa sana. Ninakuombea kwa Mungu uvuke salama mpaka wakati wako utakapotimia. Amen. Sasa tutaombea vitu viwili. Tutaombea matoleo, si ndio eh? Tutaombea nini? Matoleo. Lakini kila mtu pia ajiombee mwenyewe kwa Mungu kwamba tunapoanza session hii Mungu aendelee kumfundisha ili aendelee kuwa salama yeye na familia yake. Amen. Amen. Jumamosi ijayo nawakaribisha ni mtihani saa 3 hapa kanisani. Kitabu ni Mhubiri sura ile ya kwanza mpaka ya 12. Mmeandikisha majina, barikiwa. Hamjaandikisha tunakutana baada ya hapa. Tusimame juu, shika pia sadaka yako kwa unyenyekevu sana. Simama juu, shika sadaka yako vizuri. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Oho Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Tutulie kwenye uwepo wa Mungu, tuombe. Nitaomba pia nitamwacha na kwa matoleo ili tumalize moja kwa moja. Baba yetu wa mbinguni, Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambapo umekuwa nasi kutufundisha. Asante kwa ajili ya darasa hili zuri ambalo Yesu unaliandaa kwa ajili ya kuhudumia dunia. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa walioko hapa na wale ambao hawajafika. Bwana, tunaamini mapenzi yako yanatimizwa kwa utukufu wako. Ni amri ambayo imekuwa ni changamoto kwa wengi sana, lakini tunaamini hawa watavuka salama kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Tufundishe usiku na mchana tunapoelekea kwenye maisha yetu ya kawaida Bwana, tukumbushe tunapolala Mungu, kaendelee kusema na sisi. Tunafahamu umuhimu wa kuwa na uaminifu, hasa kujilinda nafsi na usafi wa mwili, moyo na akili, kama ambavyo mtumishi wako Yusufu alikuwa nao, ulimsababisha kutoka kwenye njia ya ukuu uliokuwa umemwandalia. Walinde hawa Bwana, watie nguvu hadi wiki ijayo Bwana, tukutane mahali hapa. Tunaombea maisha mema kitaaluma na familia zao. Baba yetu wa mbinguni, naleta pia mbele zako matoleo yao Mungu, uyabariki, uyatakabali na kuyatafakari Bwana, kwa ukuu wako Bwana, ukapate kuyazidisha na kuyaongeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo kila mtu akasema amen. Baba yetu uliye mbinguni, tukae karibuni kwa matoleo. Zaeni matunda mema, zaeni matunda ya matoleo.